Takwimu zinaonyesha hali ya utoro wa wanafunzi wanaosoma shule za msingi na sekondari mkoani Mwanza si nzuri, huku wadau wakitakiwa kushikamana ili kukabiliana na changamoto hizo. Akizungumza leo kwenye kikao cha kamati ya mpango wa kupambana na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, Kaimu Afisa Elimu mkoa wa Mwanza, Maenda Chambuko, amesema takwimu zilizochukuliwa kuanzia Januari mosi hadi Aprili mwaka huu, wanafunzi 16,133 kati ya wanafunzi 932,463 hawakuhudhuria masomo yao katika shule za msingi mkoani humo.
Kinachopelekea ufaulu wetu ushuke ni pamoja na utoro shuleni. Utoro upo wa aina nyingi. Upo utoro ule tunaita utoro wa rejareja. Mtoto amekuja leo, kesho hayupo, kesho kutwa yupo, kesho kutwa hayupo. Hiyo inamfanya mwalimu ashindwe kumfundisha huyu mtoto kwa sequence nzuri. Kwa shule za msingi watoto, jumla ya watoto waliopo shuleni kwa tarehe ya jana ni 913,335. Nimeeleweka? Na watoro ni 19,133. Kwa shule za sekondari watoto waliopo shuleni ni 222,132 mpaka jana, na watoro ni 7,594 ndio watoro. Basi twende tusaidiane hawa watoto wote tuliowabaini kwamba hawako shuleni waende shuleni, tuone kama tunaweza kufanya nini kupunguza hilo tatizo pia la kuwa na watoto mtaani kama hawa wengine wote wakienda shuleni.
Uwepo wa takwimu hizo ukawaibua wadau na wajumbe wa MTAKUWA, akiwemo mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wanawake na watoto la Kivulini, Yasini Ali, na hapa anaelezea wanapoelekea watoto hao.
Kazi kubwa, ukiangalia watoto wengi hapa wanasema wanaishi na kufanya kazi mitaani na wakati ni watoto. Tunataka tuanze na wenzetu wa idara ya elimu, tushirikiane tupate takwimu za watoto wote wanaopaswa kuwa shuleni, alafu kwa kushirikiana na halmashauri, polisi jamii, wenzetu wa dawati ustawi wa jamii, twende kwenye kata zetu. Sisi kampeni hii tutajikita zaidi kwenye kata. Kila mwenyekiti wa mtaa, kila diwani, kila mkuu wa shule apewe takwimu za watoto ambao wanapaswa kuwa shuleni hawapo, na tutakuwa na operation maalum ya miezi miwili ya kuhakikisha tu watoto wote wanaopaswa kuwa shuleni wanakwenda shule, na tunadhani hii ndio itakuwa hatua ya kwanza na nzuri itakayo kwanza leta ukombozi kwa watoto hawa wa kudumu, kwa sababu elimu ndio ukombozi, lakini pia italeta thamani ya pesa ambazo vikwazo vya karo vimeondoka. Kwa nini mtoto huyu asiende shule? Kama kamati ya mkoa tumeamua tutajipima kwa takwimu. Tumeanza sasa, hizi ndio zitakuwa baseline data. Hii ndio tathmini yetu ya awali na hii ndio tunayoenda kufanyia kazi.
Kwa upande wake, Shehe wa mkoa wa Mwanza, Hassani Kabeke, akataja kisababishi kikubwa cha wanafunzi hao kukacha masomo yao na kuanza maisha mapya mtaani.
Ukienda mbali zaidi, taasisi mama imeharibika ambayo ni ndoa. Ndoa zetu leo zimetoka kwenye asili yake, asili ambayo imeelekezwa na vitabu vyetu vitakatifu. Mfano sisi katika Uislamu, baba au mume kwenye familia, yeye ndio anayetakiwa kuitunza familia. Leo ukifanya utafiti, ni kina mama ndio unaowakuta alfajiri wanaelekea Buhongwa wakiwa na mabeseni, wanaelekea Mwaroni na kadhalika. Kwa katika hali hiyo unaona kabisa kwamba kuna tatizo katika jamii na hasa kwenye ndoa. Matokeo yake ndio ili wimbi linatoka linaingia mtaani na tumelibatiza jina watoto wa mtaani. Kwa ni lazima tukae kwa pamoja, tushirikiane kupiga vita jambo hili.
Mgongo Kaitira, Mwananchi Digital, Mwanza.